Haleluya. Hebu tujifunze maneno ya Mungu yaletayo uzima, ambayo yana kibali kikubwa sana mbele za Mungu. Watu wengi wanakimbia na ahadi za Mungu. Usiogope, usifadhaike, mimi niko pamoja na wewe. Lakini ahadi hizi zinamfuata mtu ambaye anatii maagizo ya Mungu. Biblia inasema hivi kwamba wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Mtu amekutukana, unatakiwa upige magoti umuombee rehema kwa Mungu, umsamehe, umwachilie. Na sifa ya kuwa mwana wa Mungu ni kumpenda adui. Ukiwa ni mwana wa Mungu unacho kibali, na kibali hiki utakipata kwa kumpenda adui. Na kama unampenda adui yako, sasa zile ahadi ambazo zimeandikwa kwenye Biblia, usiogope, usifadhaike, mimi niko pamoja na wewe, zile ahadi zinamfuata mtu anayempenda adui yake. Ukimpenda adui yako utamwombea. Leo ni adui yako, kesho anaweza kama rafiki, kwa sababu binadamu ana tabia ya kugeuka geuka. Leo anaweza akawa ni adui yako, kesho yake kwa shangani mtumishi wa Mungu. Ametembea huko, amekutana na Injili, ameokoka, ni mchungaji.